Yuboxtv.
Sasa katika maisha tu ya kawaida, ile ni jambo la aibu kubwa sana. Lile ni jambo la aibu kubwa sana. Mmebomoa nyumba za mkazi wa Kibamba. Ameomba kibali aweze kuwekeza, mmemnyima. Mmeenda kuwatafuta watu wa mbali ndio wakuja kuwekeza pale. Acha hivyo, njoo hapa Suka pale palikuwa pana kituo kipo pale cha mafuta. Yule vile vile naye amenyimwa kibali. Ukija hapa kwa Yusufu, kuna ndugu yetu mkazi wa Kibamba, na yeye vile vile tena yeye ndiye, na kuna ushahidi huko hapa, ameandika barua za kuomba uwekezaji kwa sababu ardhi ile ilikuwa ni ya kwake, serikali ikambomolea. Baada ya kuona kuna baadhi ya vituo vinajengwa, akaenda kuandika barua kuomba, lakini barua ya mwisho ya TANROADS ambao ndio wenye mamlaka wameenda kumnyima wakati eneo lilikuwa ni la kwake. Sasa jambo la kusikitisha, jambo la aibu, pale kwa Yusufu yule mwenye eneo na alikuwa na kile kituo cha mafuta, alimpangishia kampuni ya Kemo, wamefanya biashara pale, na yeye ndo alikuwa mwenye ardhi. Kemo alikuwa ni mpangaji na mikataba iko hapa. Na yule mwananchi baada ya kuona kuna baadhi ya maeneo kuna vituo vinajengwa, akaenda kuomba na yeye awekeze, ailipe serikali. Lakini jambo la ajabu, serikali imemnyima mwekezaji ambaye yuko ndani ya jimbo la Kibamba, imeenda kumpa mwekezaji mwingine. Ukienda pale Stopover kuna mwekezaji, ukienda hapo kwa mkuu wa wilaya pembeni kuna mwekezaji, ukienda maeneo mengine kule Kiluvya kuna mwekezaji. Sasa tunaitaka serikali ya CCM, kama kuna wananchi walikuwa wamewekeza kipindi hicho mkawabomolea nyumba zao, ni lazima muweze kutenda haki, muwape nafasi nao waweze kuwekeza, kwa sababu yalikuwa ni maeneo yao, yalikuwa ni maeneo yao, mliwanyang'anya mkabomolea. Na mnatupa shida sana na wasiwasi mkubwa, kwa sababu kama tu mnawekeza maeneo na wahusika wa jimbo, wakazi wenyewe hawajapata taarifa, tuna wasiwasi hata hao wawekezaji, kuna njia za magendo, kuna njia za rushwa ambazo zimewafanya mkawapa. Tuna wasiwasi huo, kwa sababu sheria na taratibu, kama mliamua kuwekeza maeneo hayo, basi watangazieni wa Tanzania ili wananchi wa jimbo la Kibamba wenye fursa mbalimbali waje ofisini kwenu wafuatie taratibu nao wawekeze, lakini sio mnatoa uwekezaji kwa kuwabagua Watanzania. Hilo ni jambo ambalo ni jambo la fedheha sana. Na la mwisho, kumekuwa na kero kubwa sana ambayo wakazi wa Kibamba wameendelea kupata shida. Hii barabara ya Magumashi, mimi naita Magumashi kwa sababu ni barabara ambayo wananchi walibomolewa katika maeneo yao na hawakulipwa fidia. Hii barabara, kuna kipindi cha nyuma tulipiga makelele habari ya taa. Nashukuru walifanya baada sisi ya kuongea mara kwa mara kwamba ajali zimekuwa ni nyingi, ajali zimekuwa ni nyingi, wakaweka barabara kwenye baadhi ya maeneo. Sisi tunashukuru katika hilo. Lakini changamoto sasa hivi ambayo ni kubwa kuliko yote, barabara kuanzia Kimara mpaka Kiluvya kuna vituo vya kushushia abiria, na taratibu na sheria zinapaswa kwamba kama kuna kituo cha kushushia basi kuwepo na Wajenge vibanda vya kusubiria daladala au mabasi. Lakini wananchi wa Kibamba maeneo hayo kuanzia Kimara mpaka Kiluvya hakuna vibanda ambavyo vimejengwa kwa ajili ya kusubiria abiria. Kwa hiyo jua ni la kwao, na hata kwenye kipindi hiki cha mvua Watanzania wakazi wa Kibamba wamekuwa ni changamoto kubwa sana, kwa sababu kipindi hiki cha mvua wakienda kwenye vituo, maana yake lazima sasa ubebe nguo mbili. Maana yake ukibeba nguo moja ukienda kwenye kile kitu hakuna sehemu ya kusubiria daladala, maana jua ni la kwako, mvua ikinyeshea ni ya kwako. Kwa hiyo itakulazimu sasa ubebe nguo mbili, unaingia kwenye daladala umeshaloa tayari. Kwa hiyo ukifika ofisini sasa ubadilishe nguo nyingine. Sasa kama ni mradi mkubwa mnabomolea wananchi mkajenga barabara, basi kamilisheni ndugu zangu. Sio mwananchi una mkazi wa Kibamba, jua la kwake, mvua ya kwake. Yaani mvua zikinyesha hakuna sehemu ya kwenda kujikinga. Na mbaya zaidi, baada ya kubomoa nyumba ziko mbalimbali. Kwa mvua ikinyesha wananchi wanaloa na mvua. Kwa hiyo niwaombe hizi changamoto zote ambazo ziko humu ambazo tumeziorodhesha, tunaomba serikali ya CCM. Kero zimekuwa nyingi sana. Kero zimekuwa nyingi, changamoto zimekuwa nyingi. Na tunapowaambia kwamba hamuwezi kuendesha hii nchi, achieni hizo nafasi, bado mnaona na mnatubeza, mnaona kwamba tunapiga makelele. Hatupigi makelele, tuna wajibu na ni wajibu wetu. Nchi imewashinda, achieni. Mitaa imewashinda, achieni. Haiwezekani zaidi ya miaka 60 changamoto ni hizo hizo. Ukienda mashuleni changamoto hizo hizo, hakuna madawati, hamna vitu, yani ni shida kila sehemu. Alafu anatokea tu mjinga mmoja anasema eti Tanzania hakuna upinzani. Sasa labda tu ajiulize kipindi cha uchaguzi wa mwaka 2020 kama alijua hakuna upinzani, kwa nini waliamua kupola chaguzi na kunyang'anya chaguzi? Sisi ndio wajibu wetu, chama kikuu cha upinzani, kuzungumzia na kutetea na kuzungumza kero za Watanzania katika majimbo na katika maeneo mbalimbali. Ndugu zangu waandishi wa habari, niendelee sana kuwashukuru. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Ninaamini kwamba wenye mamlaka, wenye vile serikali za mitaa, madiwani waliopo, wakuu wa wilaya ambao ni viongozi wa magumashi, ni wajibu wenu kutekeleza haya mambo ambayo tumeyazungumza. Hamuwezi, tuachieni mitaa yetu, tuachieni kata zetu, tuachieni jimbo letu.
Yuboxtv.
Yuboxtv, we empower the future.